Yake, ukatenga dunia nchi kavu kwa jinsi yake, ukatenga maji kwa jinsi yake. Kila eneo Mungu kuna viumbe vyake. Huko kwenye anga kuna ndege, huko kwenye ardhi kuna wanyama, huko chini ya bahari ya Bwana kuna samaki. Hakuna jambo lolote ambalo litendeka chini ya jua bila neno. Kila kitu unachokiona kilitendeka kwa neno. Mwanadamu pia kaumbwa kwa neno. Vyote unavyoviona neno ndio lilifanyika. Neno lilikuwa litoka kinywani mwa Mungu Baba aliyeumba mbingu na dunia. Na ili neno limetufanya sisi sote tuko mahali hapa, na hatuwezi kumwaga ndugu yetu Joyce bila neno la Mungu, ili sisi ambaye tuko hai tukumbushane tupasaye kutenda, ili njia yetu ikawe sahihi na njia yetu ikiwa na amani na matumaini makubwa. Tukapotoka hapa duniani tuondoke na matumaini makubwa kwamba tunarudi kwa Baba aliyetuumba. Haleluya, haleluya. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 14. Tasoma katika jina la Bwana. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, mwanamke anatajwa na Mungu kuonekana mwanadamu, mwanamke ni wa maana sana duniani sana. Nitegemea mama apige vigelegele kwamba kina mama ni wa maana sana, maana Mungu amesema mwanadamu yoyote aliyepo hapa duniani, Muumba mbingu na nchi alimtumia mwanamke kuumba mwanadamu kwenye tumbo la mwanamke. Hivyo maandiko yanasema waziwazi, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Mungu anasema sio nyingi, naye hujaa tabu katika siku hizo chache ambazo mwanadamu amezaliwa kupitia mwanamke. Siku zake sio nyingi, ni siku chache, tena japo sio nyingi, alafu ni siku chache. Maandiko anasema siku hizo chache, huyo mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake zimejaa tabu. Hata kama ukimwona mtu anakaa kwenye nyumba ya ghorofa mbali kabisa huko, ni tabu tu, hakuna raha. Kwa sababu imekuwaje mtu mmoja peke yake ajenge jumba la kwenda karibu mbinguni huko, lakini analala chumba kimoja? Ni tabu, sio tabu hiyo? Kwa nini basi kila mkono angekaa chumba hiki, mkono huu chumba hiki, mguu chumba hiki, mkono chumba, lakini mbona yuko peke yake, lakini chumba ni kimoja tu, vimejaa? Hiyo ni tabu, kwa sababu siku zake ni chache, tena zimejaa tabu tupu. Kwa nini tabu? Tamaa zimemjaa mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuwa na utajiri mkubwa, lakini pembeni yake kwa mwanadamu mwingine kawa na kabanda kanyasi furusuti, wala hawezi kumuonea huruma. Lakini bado utashangaa, siku itafika, kila kitu kitaachwa, kila kitu atakiacha. Kama alivyozaliwa ndivyo atakavyorudi. Hiyo ni tabu, sio tabu? Ni tabu, na siku zake ni chache, zimejaa tabu. Hata kama tungesiba masikio kwamba tusimsikie Mungu anaongea nini juu yetu, lakini bado tabu iko pale pale. Haleluya! Utamwona mwanadamu anapenda duniani, anavyopendeza njiani, anapotembea kama dunia kaiumba mwenyewe, anadunda kama kaiumba mwenyewe, lakini tabu tu. Amekaa siku mbili tatu nne bila kuoga, ananuka. Hii sio tabu, ni tabu, ni tabu. Siku zake za tabu na hatimaye ni chache sana. Sasa katika uchache huu na tabu inatupata, tufanyeje? Maandiko yanasema tumche Bwana Mungu ili siku zetu zipate kuongezeka, angalau maisha yetu angalau ya haraka. Mwenye uwezo wa kuondoa tabu ni Mungu pekee, kupitia mwanawe pekee aitwa Yesu Kristo, mwana mle hai. Tukimpata Yesu Kristo, anaweza angalau akatupa neema na furaha na raha chini ya jua, lakini nje ya Mwenyezi Mungu, nje ya Mungu, mwanadamu utake usitake, umejaa tabu tu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hapa hatuwezi kujua Joyce maisha yake yalikuwaje, hatuwezi kuhukumu, ila Mungu aliyemleta duniani ndio anayejua maisha yake Joyce. Mungu atusaidie. Lakini hamna mtu ambaye anaweza kusema tumhukumu Joyce, na ndio maana leo hii hatuongei na Joyce, tunaongea na sisi ambao tuko hai kwamba wewe umejiandaje duniani. Sio mwisho, kufa sio mwisho.
Kuna kuishi tena. Ndio maana Mungu amesema iko jehanamu na uzima wa milele. Hiari ya mwanadamu chague. Mungu amlazimishi mtu kwenda jehanamu, amlazimishi mtu kwenda uzima wa milele. Wewe mwenyewe una hiari ya kuchagua kule unakotaka, ili siku za mwisho usije ukamlaumu mtu. Na ndio maana injili inahubiriwa sana, ili watu wa Mungu warejee kwake, waende mbinguni pasipo mateso ya jehanamu. Unaminya mtu, unamkalia mtu, unamfanyia vituko, alafu hela yenyewe huna. Hiyo raha tabu, ni tabu tu, ni shida tu, hauna ujanja duniani. Mungu anasema siku za mwanadamu ni chache, zimejaa tabu. Wenzio wanalima mashamba, walime wavune mpunga, wewe unaminya minya watu, alafu unatoka hata senti 5 una. Asubuhi umeamka unasinzia kwenye baraza, unasinzia, unasinzia. Hiyo raha tabu. Unasinzia, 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 sinzia. Usiku ulikuwa wapi? Unasinzia, sinzia asubuhi. Haleluya! Mungu anakuona. Siku zako chache zimejaa tabu. Hata kama ukigeuzwa kwa kama mende, ardhi inakusubiri tu. Uwe mende, uwe paka, uwe popo, wewe utageuka. Wakati kuzika, hatukuziki popo, utageuka kwenye mwili wako, tutakupeleka. Hapo ndio ujue Mungu hachezewi. Fanya vituko vyote, lala kwenye mapipa ya pombe, fanya vituko vyote, ua watu sana, kula nyama za watu sana, kula damu za watu sana, lakini utake usitake, umejaa tabu. Hivi nyie hamuoni ajabu? Mabucha yote haya yamejaa, wewe kaa nyama ya mtu kweli? Hiyo raha hiyo ni tabu tu. Alafu nakula gizani, kula mahali pepo tukuone kama ni ufahari. Haleluya! Ni tabu tu, ni shida tu, ni majanga tu. Mwanaume unaoa wanawake sita, kama una chuo cha kuwafundishia, hiyo raha tabu. Na ndio maana wengine hawafanani na sura yako, watakufanyia ujanja wenzako, we sita wote waweza. Hiyo raha tabu. Ni tabu tu, ni shida tu. Ujanja haupo. Ujanja ni kumpokea Yesu awe Bwana mkombozi wako. Na wanadamu mnapomkataa Yesu, ndio maana mnapa faida wachawi wawaminye. Ukiwa na Yesu mchawi hakurogi. Na nyinyi mnamkataa Yesu, mnawaendekeza wachawi wajifanye na nguvu, kumbe hawana nguvu. Ukimpokea Yesu uko salama, uko na ulinzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wamama tupo, tupo. Kuvaa shela sio shida, shida kuishikilia. Haleluya, haleluya. Wanadamu elewa wazi, maisha yanageuka, maisha yanageuka, maisha yanageuka. Watu walikuwa matajiri, leo ni masikini, wanaomba hata senti 5 waipati. Maisha yanageuka. Ukipata leo, mshukuru Mungu. Usimdhihaki mwanadamu aliyeumbwa na Mungu na kumdharau. Mambo yanageuka. Haleluya, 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 haleluya. Unaloga watoto shuleni eti wasifaulu, ni tabu tu, shida. Unavunja ndoa ya mwenzako uchukue wewe, ni tabu tu, shida tu. Usiishi kwa mipango yako, ishi kwa mpango wa Mungu. Haleluya na Mungu. Yesu ni mzuri. Usimpe nafasi Ibilisi. Haleluya.
Vijana wetu sasa hivi, mtu anatembea na sindano mfukoni, anachukua madawa ya kulevya, anajichoma mwenyewe kwa hiari yake, kwa hiari yake. Alafu baadaye anasema yuko Sauzi kwa Mandela, yuko Bongo hii, yuko Bongo hii, lakini anajikuta yuko Sauzi. Hiyo raha tabu, tabu tu. Alafu anatembea mahali hata ambapo matuta, anatembea kama kuna matuta. Hiyo raha ni ya tabu. Kavaa suruali mlegezo kama anakwenda kualisha, hiyo raha ni tabu. Mwanadamu afanye nini chini ya jua? Kila kitu ni tabu tu, ni tabu tu, ni tabu tu. Salama ni kumwelekeza Yesu maisha yako. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Basi wakati huu